Baada ya uwepo wa uvumi wa muda mrefu kuhusiana na beki wa Yanga raia wa Kongo DRC Juma Shabani kwamba huenda akafungashiwa virago vyake klabuni hapo kutokana na kuwa na matatizo ya nje uwanja, hatimaye tetesi hizo ni kama zimepewa nguvu leo rasmi kutokana na Yanga kusajili mchezaji wa kimataifa wa nafasi yake. Hivyo inaaminika kwamba ni nadra sana kukuta mchezaji wa kimataifa wa nafasi moja wako wawili. Yanga kupitia katika mitandao yake ya kijamii leo imetangaza rasmi kumsajili beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula mwenye umri wa miaka 26, raia wa Ivory Coast kutokea klabu ya ASEC Mimosas. Kusajiliwa kwa Yao kunaongeza tetesi kuwa beki wa Kongo Juma Shabani huenda akaachwa kutokana na tetesi kuwa ana matatizo ya nje ya uwanja. Taarifa rasmi kupitia katika Yanga hapo inaeleza hivi: Karibu mwananchi, mwendelezo wa kutangaza wachezaji wetu wapya kuelekea msimu wa 2023 2024, huku jeshi la Gamondi likiendelea kujiweka sawa kwenye kambi yake Avic Town Kigamboni. Leo klabu imekamilisha usajili wa beki wa pembeni raia Ivory Coast Yao Kouassi Attohoula kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Karibu kwenye timu ya wananchi Yao Attohoula. Hiyo ndio taarifa ya Yanga ilivyosomeka. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwerondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.